Yes, bana, kuelekea mchezo wa siku ya kesho wa marudiano kati ya Simba na Orlando Pirates, kuna joto fulani hivi ambalo linaonekana kuwasumbua Wasauzi kabla ya mchezo huo kutokana na moto mkali ambao Simba uko nayo pamoja na mabadiliko ambayo Orlando Pirates wanaweza kukutana nayo kwenye kikosi chao. Kocha wa Orlando Pirates na washiriki ligi kuu pale Afrika Kusini PSL Fadlu Davids anayefanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na kocha Mandla Sikazi ambaye alichafua hali ya hewa mara baada ya mchezo wa kwanza jijini Dar es Salaam, amesema wanaamini timu yao itashinda mchezo huo, lakini kitu ambacho wanatakiwa kuwa nacho makini ni mabadiliko ya eneo la kiungo ambayo watayafanya katika mchezo utakaopigwa siku ya Jumapili. Davids alisema anafahamu kwamba Simba itamrudisha kikosini kiungo Sadio Kanouté raia wa Mali ambaye uwepo wake utaongeza ubora katika eneo la kiungo. Lakini pia kocha huyo anaheshimika kwa kazi ya kujua kuwasoma wapinzani amesema wachezaji wao lazima wawe bora katika dakika 45 za kwanza ili kuweza kupata mabao, huku pia wakitakiwa kuwa makini na viungo washambuliaji wa pembeni wa timu hiyo pamoja na mabeki ambao ni Shomari pamoja na Zimbwe Junior. Tunafahamu Kanouté anarudi uwanjani katika mechi hii. Huyu ni kiungo mzuri ambaye anacheza kisasa. Nikwambie tu kuna wakati tulikaribia kumsajili wakati akitoka mashindano ya Afrika yani CHAN, lakini tulibadili mawazo, alisema Davids na kuongeza watakuwa na maboresho katika safu yao ya kiungo. Tunachotakiwa ni kwamba tumeambiwa wachezaji dakika 45 za mwanzo ziweze kutupa matokeo, lakini itategemea na ubora wetu wa kuweza kufungua eneo lao la kiungo pamoja na eneo lao la ulinzi. Pambamba na hivyo, amesema pia beki wao Joash Onyango ambaye atarudi, asema hatupaswi kumdharau, na kule mbele Simba kuna watu wana kasi sana, hasa wale wa pembeni sambamba na wale mabeki wao wa pembeni pia. Lakini pia aidha kocha huyo alizungumza kwamba kutokuwepo kwa Bernard Morrison kumempa ahueni kwa sababu alionekana kuwa ni nyota hatari, lakini pia ni nyota ambaye wanamfahamu vizuri katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, kwani ameshawahi kuwatumikia Orlando Pirates the Buccaneers. Wakati huo kocha wa Orlando Pirates akiwa matumbo joto, mwenzake Pablo Franco Martin ameendelea kuwapika vijana wake kwenye mazoezi yanayofanyika katika sehemu ambayo nimekutajia ni mji unaitwa Sandton kwa ajili ya kuelekea kunako mchezo huo. Lakini watu wengi wamekuwa na zile predicted lineup, kila mmoja akijaribu kupredict nani na nani aweze kuanza ili Simba angalau iweze kupata matokeo ya kufuzu, matokeo yoyote tu ambayo itaisaidia Simba kuweza kufuzu, either ni sare ama ushindi ama ushindi mwembamba ama ushindi mnene. Hebu nipe wewe comment yako, unahisi ni nani na nani aweze kuongezwa katika kikosi ili Simba iweze kupata matokeo mbele ya Orlando Pirates ugenini?
Ah, Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,